Of course mimi naitwa BN ni RSL na hapa nipo na Abbah Process ambaye amekuja yeye kuwakilisha chama la Bad Nation. By the way, hongereni sana, ndo mpira ulivyo. Mechi ya leo ilikuwaje kwanza na umepokea vipi matokeo?
Matokeo ujue huu ni mchezo kama michezo mingine, unajua asiyekubali kushindwa sio mshindani obviously. Na kama ulivyoona I mean, game ilikuwa very competitive. Umeona basket walikuwa wanatafutana na basket chache tu. 70, 60 kwa 60 walikuwepo, wakapanda wote 62 62, 68 68, hivyo hivyo. Walikuwa sawa muda mwingi. Kwa nadhani yeah, imetokea tume lose. Nadhani tutajipanga vizuri, ni nafasi ya kujipanga vizuri for the next game. Yeah.
So far kwa sasa hivi umeona kuna mabadiliko gani hasa katika Ramadhani Stars League ya sasa hivi na kipi ambacho wewe umekipenda hasa katika michuano hii?
Mimi nimependa mwitikio, mbona mwitikio ni mkubwa sana. Hata ukiangalia wadhamini ambao wanasupport hii kitu wameongezeka, na maanisha kwamba game inazidi kuitika na watu wanazidi kuongeza nguvu katika upande wa basketball. Hiyo ndio kitu kikubwa. Yaani kwamba hii tayari ni kazi na watu wanachukua kama hii ni kazi. Umeona vizuri bwana, serikali yenyewe ina play part kama unavyoona kwenye uzinduzi hapa alikuwepo naibu waziri na vitu kama hivyo. So yeah.
Bwana Fine Boy yeye ni musician au ni producer?
Yule bwana yule is just a talented boy. He's a blessed boy, ana vitu vingi kwa kweli. Kwa sasa hivi it's too early kusema kwamba ni producer au is a musician, lakini what I know is he's very talented. Anaweza kuimba, anaweza kuproduce, ukimwangalia anaweza kujua kabisa. Kwa ana vitu vingi ndani yake ambavyo sasa hivi ni mapema kusema nini atapenda, kwa sababu kadri anavyokuwa ndo unaweza kudetermine kwamba huyu kitu fulani anakiweza zaidi. So nadhani yeah, hivyo.
Lakini tunamuona ni mtu ambaye yupo kwenye entertainment industry, yani huko ndo analai sana, sio?
Of course, of course, of course. Lakini pia hatuwezi kujua kwa sababu shule pia anafanya vizuri sana. Umeona, he is one of the smartest kids. So unajua hatuwezi kujua kama ninavyosema, ni mapema sana. Popote ambapo Mungu atakuwa amemwandikia, mimi nipo kwenye kumsupport, wazazi wake nipo kwenye kumsupport. Kwa hiyo nadhani yeah, well and good.
Kwa nini Fine Boy? Kwa nini Lion?
Leon kwa sababu yeye ni Leo, najua ni manake ni lion, manake ni Simba. So mimi nadhani yule ni Simba. Yeah. Ananipa hiyo energy ya Simba, ndio maana tumempa Lion. Yes, lakini pia kwa sababu mimi pia nyota yangu ni Leo, na kwa sababu yule ni kopi yangu, nikasema nimpe huo Usimba, yeye ndo azidi kuuendeleza.
Na mwezi mmoja
No, hajazaliwa mwezi mmoja, hajazaliwa mwezi mmoja. Yaani yule yule Leo by nature.
lakini naye yupo kwenye nyota yako.
Yes.
That's good. Marioo kuna kitu alikizungumza kidogo kwamba wewe password zake unazifahamu mzee wangu. Hii imekaaje kwako, inamaanisha nini?
I mean, unajua sisi ni ndugu na ni watu wa karibu sana. Unaona vizuri bwana, mpaka ukiona mtu anakushirikisha vitu vyake karibu kama hivyo, maana anakuamini na vitu kama hivyo. So yeah, we are brothers. Yes.
Anagoma na Nameless. Marioo namuona kama ni mtu wa kubadilika badilika sana. Unahisi kuna asilimia ngapi ndo tunazijua tu za Marioo katika talent yake? Wewe ni producer wake mzee wangu.
Wewe ungekuwa mimi ungemuogopa zaidi, kwa sababu wewe unamuogopa kwa sababu unasikia yaliyotoka. Mimi ninajua yaliyotoka na ambayo yako ndani. Namuogopa mara tatu mara nne ambavyo unamuogopa.
Kwa hiyo tuna ladha tukiweka kwenye asilimia tuna kama asilimia ngapi?
Ile ni maybe asilimia 40 50 ya kipaji chake atakachokionyesha.
Bwana, shukrani sana. Wewe ni moja kati ya watu ambao mmekuwa mkisapoti RSL na mmekuwa mkisapoti basketball, lakini una neno gani hususani kwa wadau wengine? Tunataka siku moja tuone basketball inafanya vizuri kama ambavyo tunaona football ambavyo inafanya.
I mean, yeah, itafanya vizuri kwa sababu kama unavyoona watu kama sisi tunakuja wadau kibao, naona wanakuja hapa, means inakuwa hiyo. Kwa hiyo mwaka huu ni tofauti na mwaka jana, mwaka jana ni tofauti na mwaka juzi, mwaka huu ni tofauti na mwaka kesho. Kwa hiyo utaona as the days goes kitu kinakuwa hichi. Kwa hiyo yeah, tutegemee kuwa majibu makubwa zaidi.